Muktasari wa shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 majirani ya Afrika Mashariki. Hujambo msikilizaji na karibu kwenye muktasari wa shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Afisa mmoja anayesimamia mtihani katika shule ya mseto ya Russo iliyo katika kaunti ndogo ya North Horr amekamatwa hii leo kwa jaribio la kuiba mtihani wa KCSE unaoendelea. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit Leonard Kimayo amesema kuwa mshukiwa Dennis Kakai alikamatwa akipiga picha mtihani wa hesabu na kutuma katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Aidha, Kimayo amesema kuwa afisa huyo amezuiliwa katika kituo cha polisi cha North Horr huku uchunguzi zaidi ukiendelea kufanyika. Wakati huo, kamanda Kimayo amewaonya wale wote walio na nia ya kuiba mtihani kukoma mara moja, kwani serikali haitasita kuwakamata na kuwashitaki. Na visa vya mimba za mapema vimetajwa kuwa sababu kubwa ya wasichana kukosa kwenda shule kote nchini kwa asilimia 39.2, huku asilimia 27.3 ikikosa kwenda shule kutokana na ukosefu wa karo. Kaunti ya Marsabit imetajwa pia kuwa kaunti mojawapo ya kaunti inayoshuhudia asilimia kubwa ya wanafunzi wasiohudhuria masomo kuanzia madarasa ya chekechea hadi shule za upili kutokana na sababu nyingi ikiwemo kutopikwa shuleni. Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Marsabit Peter Magiri ameambia Shajara kuwa kijumla wanafunzi wa shule za madarasa ya chini Marsabit wanachochewa kwenda shule na uwepo wa lishe shuleni. Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 22 amejiua kwa kujitia kitanzi mjini Marsabit. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit Leonard Kimayo amedokeza kuwa kijana huyo alijitia kitanzi kutumia kamba katika eneo la Manyatawili viungani vya mji wa Marsabit siku ya Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa Novemba. Haijabainika kiini cha kijana huyo kujitia kitanzi, ila mwili wake umelazwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Marsabit. Viongozi wa kidini katika kaunti ya Marsabit wameunga mkono kauli ya Rais William Ruto ya kuitaka jamii kuangazia kuhusu maadili mema kwa ajili ya kupunguza visa vya mauaji ya wanawake nchini. Akizungumza na idhaa hii, mchungaji wa kanisa la Redeemed Gospel Church hapa Marsabit, Silva Savali, ameeleza kuwa ni jukumu la kila mzazi kuhakikisha kuwa wanao wanafunzwa maadili mema ambayo yatawasaidia katika kujiepusha na vitendo katili ambayo inahujumu haki ya binadamu. Mwanaume mmoja amehukumiwa kifungo cha miaka 17 gerezani kwa makosa matatu yanayofungamana na umiliki wa bunduki haramu kinyume na sheria. Mnamo tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2023 katika eneo la Loglogo, kaunti ndogo ya Marsabit South, kaunti ya Marsabit, Boniface Ndeto Nyithia alikamatwa na bunduki aina ya Retay Falcon Pistol ikiwa na risasi 13. Alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza tarehe 10 mwezi huo wa Oktoba. Tume ya kutetea haki za kibinadamu KNCHR imesema kuwa visa vya utekaji nyara nchini vinatekelezwa na maafisa wa polisi. Kwenye kikao cha kamati ya bunge kuhusu usalama, maafisa wa tume hiyo wamesema kuwa waliotekwa nyara wamesema kuwa walifungwa pingu na maafisa waliokuwa na bunduki na ambao walikuwa wakiwasiliana kupitia redio za polisi. Kama hatua ya kupunguza kukithiri kwa mimba za utotoni na ndoa za utotoni, mbunge wa Teso Kusini Mary Emase ametoa onyo kali kwa machifu wote katika kaunti hiyo kutoruhusu disco matanga kwa gharama yote, kwani imetajwa kuwa chanzo kikuu cha mimba za mapema katika eneo hilo. Emase ameeleza kuwa hatua za kisheria itachukuliwa kwa chifu ambaye ataruhusu disco matanga kujiri katika eneo lake, akisema kuwa lazima chifu au machifu wajukumike kuhakikisha kuwa marufuku hiyo imetekelezwa kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Ni muktasari msikilizaji, mengi ni hapo itimiapo saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa shajara ndani ya Radio Jangwani.